Glory of God.
Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye huko katika mji huu, Said Mohamed Mtanda.
Welcome, Regional Commissioner. Hope you are here in the Said Mohammed Mtanda.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Karibu sana. Mungu akubariki.
Welcome. God bless you.
Amen. Basi tusikilize salamu fupi.
Now let us listen to a greeting in a short.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi leo nina furaha sana
I am very happy today
kusimama mbele ya jukwaa hili kwa heshima zote. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwa kunipa nafasi ya kuweza kushiriki nanyi.
Thank the servant of God, Boniface Mwamposa, of giving me the opportunity to come with you.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kuona kazi ya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa live katika jukwaa kama hili.
It is my first time to see the work of the servant of God live in this such a platform.
Lakini baba, nilikuwa sifahamu kwa nini wewe ni bulldozer, lakini leo nimefahamu.
But yet, Father, I did not understand that why you are bulldozer, but today I've already known.
Na nataka niseme mtumishi kweli ni bulldozer.
And I want to say that the servant of God is really a bulldozer.
Kwa sababu nilikuwa huko mtaani na watafuta watu wangu, lakini wewe umeninyang'anya wote umewaweka hapa.
Because I was there in the street looking for them, and all of them you have taken them here.
Lakini wewe hujatumia polisi kuwaleta hapa.
You did not bring police to bring them here.
Umetumia nguvu ya Mungu kuwaleta hapa.
You have used the power of God to bring them here.
Mimi siwezi kuwaleta wote hawa wakaja kunisikiliza.
I cannot bring all of them here to come and listen to me.
Lakini nguvu yako na uwezo wako na Mungu aliyo ndani yako amekupa nguvu ya kuwaleta hawa mahali hapa.
But the power and your ability and God who is in you have given you the power to bring them here in this place.
Lakini nitumie fursa hii pia kukushukuru sana.
And let me use this opportunity to give you thanks.
Umekuwa na mchango mkubwa kwa taifa letu.
You've been having a very great contribution in our nation.
Kazi unayoifanya serikali tunaiunga mkono.
The job that you're doing, the government is giving hand to you.
Hawa waumini wa Arise and Shine,
All the members of Arise and Shine,
kupitia mahubiri yako
through your preaching,
unawaimarisha katika mioyo yao.
you strengthen them in their hearts.
Wale waliokuwa wanafanya maovu wataacha maovu.
Those who are doing evil, they will stop doing evil.
Kwa hiyo hata sisi hatutatumia nguvu kubwa ya serikali na polisi kuwadhibiti.
So even us, we won't use the great power to deal with them.
Kwa hiyo kazi unayoifanya ya kuimarisha roho zao,
So the work that you are doing to strengthen their spirit,
na sisi serikali tunafanya kazi ya kuimarisha miili yao.
and us as the government will work on strengthening their bodies.
Kazi hizo zikifanyika kwa pamoja, amani na upendo unakuwepo miongoni mwetu.
If those jobs will be done together, peace and love will be among us.
Kwa hiyo baba, hapa Musoma utafanya kazi zako kwa amani,
So, Father, here in Musoma, you'll do your job peacefully.
hautabugudhiwa na mtu yeyote.
You won't be bothered with anybody.
Tumekupa polisi wa kutosha,
We have given you enough police.
watakulinda wewe, watawalinda waamini wako, kwa sababu hawa ni watu wetu.
They'll protect you. They'll protect your believers, because these are our people.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
So I am very excited.
Lakini wewe ni rafiki wa serikali yetu.
But you are the friend to our government.
Endelea kuisapoti na kuipa nguvu serikali yetu.
Keep on supporting and giving it power, our country.
Nchi yetu ikiwa na amani, ikiwa na utulivu,
If our country have peace, if it has a settlement in calmness,
na hawa wananchi wetu watapata fursa ya kuja kwenye maeneo ya namna hii.
and our civilians will get time to come in the areas like these.
Mimi ni Muislamu, lakini wewe ni Mkristo.
I am a Muslim, but you are a Christian.
Lakini ninaamini kwamba wewe ni kiongozi mzuri,
But I believe that you are a good leader.
na sisi sote ndani ya nchi yetu hatuzungumzi dini za watu.
And all of us in our region, we don't talk about people's religion.
Tunazungumza umoja wa Watanzania.
We talk about unity of Tanzanians.
Tusiruhusu mwananchi yoyote, viongozi wa vyama vya namna yoyote kuwagawa Watanzania.
Do not allow any civilian, leaders of different parties, to divide Tanzanians.
Watanzania ni ndugu, Watanzania ni wamoja, na lazima tuendeleze umoja wetu.
Tanzanians are relatives. Tanzanians are one. And we keep on doing our one.
Waislamu na Wakristo ni ndugu, tuendelee kushikamana.
Christian and Muslim are relatives. Let us hold one another.
Sisi sote ni kitu kimoja, lakini tuendelee kumwombea rais wetu.
All of us, we are one thing. And keep on praying for our president.
Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu
All the authority comes from God.
na ni lazima tuziheshimu.
And we must respect them.
Tumheshimu Mungu wetu, tuwaheshimu wale wenye Mamlaka miongoni mwetu.
Respect our God. And respect those who have authority among us.
Tuendelee kumwombea rais wetu, aendelee kuwa na hekima, aendelee kuwa na utulivu, ili aweze kuiendesha nchi yetu vizuri.
Keep on praying for our president to keep on having wisdom, to be patient and calm, to be able to rule, to reign our country well.
Rais akiyumba na nchi imeyumba.
If the president is shaken, the whole country will shake.
Yale yanayotokea kwa ndugu zetu, jirani zetu yasitokee kwenye nchi yetu.
What are happening to our neighbors not to happen to our country.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mnayo kazi kubwa ya kuiombea nchi yetu, tuishi kwa salama, tuishi kwa amani.
So the servants of God, you have a great job to pray for our country, to live in peace, safe and in peace.
Kwa Yesu yote yanawezekana.